Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Walillahi alhamdu wa tawfiqi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu duniani kote tumekwisha tekeleza nguzo nne ambayo ni nguzo ya somo Ramadhani. Walillahi alhamdu wal minna. Tuendelee kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba azitakabali funga zetu, awarehemu maiti zetu waliotangulia, aendelee kututengenezea hali zetu na akubali tauba na maghfira ambayo tuliyomuomba. Ndugu zangu Waislamu, inna likulli qaumin idan wa hadha iduna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli qaumin idan wa hadha iduna, kila watu wana sikukuu zao na hii sikukuu yetu sisi Waislamu. Eidul Fitri ni sikukuu yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo ni fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hasa kumtukuza. Siku ya leo ni siku ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mahala. Ukikaa kwenye gari yako, ukikaa barabarani, ukikaa sokoni, mahala popote, walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, mumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru juu ya kuwawezesha kutekeleza hiyo funga ya Ramadhani, lakini pia kutekeleza mambo mbalimbali ya kheri. Ndugu zangu, siku ya leo ni yaumul farhi wassurur, ni siku ya furaha na shangwe, wa yaumu tahnia, na ni siku ya kupongezana. Taqabbal Allahu minna wa minkum, Allah atutakabalie sote. Siku ya leo tuwakumbuke ndugu na jamaa kuwarehemu waliotangulia. Tukumbuke maiti zetu leo kwa dua na hata kuwazuru. Ni katika mambo mema katika siku ya Eid kama ya leo, na pia kuna baraka katika kuzuru maiti zetu waliotangulia, kuwakumbuka wazee wetu, na tutawarehemu hata hapa kwa dua. Lakini pia ni siku ya silatul arham, kuunganisha udugu. Tuwatembelee ndugu zetu mbalimbali mahospitalini, tutembee katika Darul Aitam kuwatembelea mayatima, kuwajulia hali zao. Tuwatembelee wagonjwa siku ya leo, tutembeleane siku sisi kwa sisi, lakini pia ni siku ya kusameheana. Ni siku nzuri ambapo muumini wa dini ya Kiislamu anatakiwa aonyeshe furaha yake kwa Mwenyezi Mungu kumpa taufiki kutekeleza hiyo nguzo muhimu ambayo ni somo Ramadhani, na nguzo inayofuata sasa ni haju Baitallahi al-Haram, kwenda kuhiji katika nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.